Mzee wa Mikito Nunu.
Nimekutana na mshikaji hapa Boncena, watu wengi sana wanamfahamu kwenye clips na YouTube ambako ana clip mbalimbali huwa zinatembea kwenye American Got Talent. E bana, niambie mwanangu.
Fresh kabisa bro.
E bana, kila mtu anashangaa akikusikia, hivi inakuwaje?
Unajua siku zote ukiona mtu anashangaa kikusikia ujue una maajabu au una miujiza fulani. Hakuna mtu ambaye sehemu ya miracle hawezi shangaa. Unajua mtu hawezi shangaa kitu anachokijua.
Huu ubunifu ulikujaje?
Ubunifu kama nilivyowaambiaga watu wengi ni kwamba Tanzania kuna kemikali ambazo hakuna sehemu yoyote. Ndio maana kama unataka kujua hivyo, Tanzania ndo ambako hata mwizi wezi wawili wakipigwa wanafanana kama mapacha. Ndio ubunifu ambao mzuri wa Tanzania tulionao. Tanzania ndio sehemu ambayo hata Masai anaweza akaokota dhahabu nani Tanzanite kama mafiga.
Wewe ni mtu wa wapi sana sana? Kwa sababu maswali yanakuwaga mengi sana, watu wanataka kujua huyu ni nani na anatoka wapi.
Alafu watu wengi wanasemaga mimi natoka Arusha. Mimi natokea Mbeya, mimi ni Mmarira. Yaani mimi ni mtoto wa Mbeya, Mbalizi. Kuna sehemu panaitwa Mbalizi Mbeya, Tanzania hii jijini Mbeya ya.
Hivyo kuposti Mheshimiwa Kigwangalla, hivi ilikuwaje? Ulionaje na ulipokeaje?
Cha kwanza nilifeel proud kupostiwa na mheshimiwa. Aliuliza kama swali, nakumbuka kwamba mnaonaje huyu akawa kama balozi. Nilifurahi nikasema hii bwana Mungu we nipe niwe balozi, lakini sio mbaya. Ubalozi niliofanya ni kwamba hata kwa kuongea vile alinipa ubalozi mzuri, kwamba alinipa nipate nguvu zaidi kwamba vijana wa Tanzania, kwamba serikali inatutazama na serikali yetu inatujali. Kama waziri ameweza kufanya vile, kwamba ni nchi nzima imeweza kufanya vile, kwamba kuona kijana wao anafanya kitu best yangu, na kuwa na feel proud kwamba kama hata nisipopewa hela, kwamba kitu nilichokifanya ni hela tosha, kwamba nchi yangu imejulikana. Huwezi jua kwamba na ndugu zangu wengine nyuma huko ambao watazaliwa kupitia kitu nilichokifanya watapita kitonga kwa mazingira tofauti ambayo mimi na wewe hatuyajui.
Fanya haya mambo ya sanaa sanaa, wewe umejifunza sehemu yoyote ama umesomea?
Mimi kama mimi, cha kwanza mimi nimezaliwa katika viunga vya ardhi ya vipaji ambayo ni Mbeya. Alafu pia nimeenda kujiongeza kwamba nimeenda kusoma Bagamoyo chuo cha sanaa, nilikuwa nasaidiwa kama mtoto yatima pale hivyo yani.
Bagamoyo umesoma nini haswa?
Mimi nimesoma sana comedy, masuala ya ubunifu, dancing. Mimi pia nikapelekwa kuna center fulani pia ni mshonaji, carpenter, yani na vitu kibao navijua.
Je, kuna kitu kingine chochote ambacho umewahi kufanya tofauti na hicho?
Yeah, nilikuwa nafanya movie. Mimi nimefanya movie na master wote wa Bongo ambao unawajua, lakini hakuna mtu alikuwa ananijua na nizingatia. Nimefanya vituko show na kina, mimi ndo nimempeleka Kinyambe vituko show, kama unamjua marehemu Kinyambe. Mimi ndo nimempeleka pale, nilikuwa na Stago, msanii udarasa wa kina PZMC wananijua vizuri, mimi nilikuwa na Stago nao miaka hiyo. Lakini right now kwamba time will tell kwamba Mungu anakupaga tu kipindi chako ambacho watu watakujua tu.
Boncena Got Talent ambayo unaifanya kipindi hiki cha corona kilisimamisha. Tuambie hii ulikuwa unaifanyaje?
Hii nilikuwa nafanya, yani nachukua vijana wenye vipaji, nafanya usaili kama vile America Got Talent tunafanya, mtu anayechekesha, anaigiza, vipaji vyote, wenye mazingaombo yalikuja kutokana na vile mwenye talent yake, mtu anakula sana, anafanya event, yani kile anachokitaka. Lakini ilienda damage kidogo kwa sababu ya kuna situation fulani sio nzuri ilitokea ambayo ilinilostisha kwa kweli.
Nini kilitokea? Kwa sababu tunafahamu ulikuwa na Wanyika, eh? Wanyika ndo yule
Wainka ule wa Kenya.
wa Kenya.
Yeah.
Ni alikuwa nani kwako yule?
Yule tulikuwa kama wapenzi, lakini mwenzangu kumbe alikuwa na mipango yake sio kimapenzi, alikuwa na alijua, sijui alipata detail wapi kwamba kuna mchongo anafukuzia wa hela ambao kuendesha hiyo project. Nilivyopata tukawa karibu sana, nimekaa naye miezi kama mitatu, nimetumia kama milioni kama 20 hivi, milioni kama 60 hivi ndo ameondoka nao katika milioni 80.
Inakuwaje mtu anaweza kuchukua fedha yako na wewe uko pale?
Issue ni kwamba hela ilikuwa benki, na katika kuwa benki pesa ilitumwa katika formula ya dola. Sasa nilipokuwa nimeongoa mimi sio muongo muongo. Kwa hiyo nilipokuwa nimeomba ule msaada kwa hao watu wale walio hela walinipa wale jamaa wa America Got Talent wenyewe, kwamba kuona kitu ninachokifanya wakawa proud kwamba kwanza naitangaza Tanzania, najiamini, na vile walipenda kwa mfano kama zawadi vile wamenipa. Nikamwambia nina idea ya kufanya kitu kinaitwa Boncena Got Talent, akasema safi tunakusupport. Wamenigea ile hela. Sasa nilikuwa nasaidia kama uliona na post vijana nawavalisha nguo nzuri, nawapeleka sehemu tofauti tofauti.
Wanafanya project nataka kwenda pia nilikuwa nataka kuifanya yani tofauti na project ambazo zinarukaga sana Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa kama ibilisi kaingia. Sasa yule binti nilikuwa nimemwacha nyumbani akiwa kama anasimamia wale vijana kule kwenye ile kambi. Kuna mazingira ambayo tulikuwa tunaandaa kwa ajili ya kuendea kwenye ile hall ile kwenye kufanyia event. So siku hiyo ambayo tunaandaa mimi niko busy sana hiyo siku, niko Kariakoo, kumbe narudi, kumbe mwenzangu achakata tiketi, sijui akasingizia corona sijui nini, kwa kumbe kabeba hela yote. Yote ninavyosema yote.
Wewe umefanya nini sasa kuweza kupata pesa yako ama kudai haki yako?
Kupata pesa yangu nilichokifanya nimefuatilia na swala la corona. Na Kenya kama unavyojua Kenya kuna lockdown kubwa sana ambayo sio rahisi kwamba mtu kaingia tu ovyo ovyo afu inakuwa sio, afu masuala ni ya hela, yanahitaji sana umakini mzuri kumkamata mtu. Na mimi pia namwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu kama alipanga BONCENA Got Talent, naamini kuna watu wananisikiliza hapa, nahitaji pia watu wanaweza kunisupport wakanipa nguvu pia kifedha ili niweze kuikamilisha. Na vijana wengi maskini wenzetu jamani wana vipaji sana.
Labda sasa tuseme kwamba umempata, utamfanya nini?
I say kitu nitakachomfanya. Unamjua nani huyo wanamuita Uchebe? Alichomfanya Shilole.
Hiyo kesi hiyo.
Yani alichomfanya ulikiona?
Hiyo kesi.
Nimesema uliona alichomfanya Uchebe kile pale.
Mimi sitaki kuhusika kwa sababu sitaki kumuita tena kitenge mwanasheria nisaidie.
Okay, mimi ninachokisemea, mimi nitakachomfanya cha kitenge ile pale, yani kama ndo sample, ile cha kwangu mimi ndo show yenyewe. Ushaona yani macho yanakuwa kisogoni. Sababu wewe milioni 60 parefu mzee, mimi nikimkamata sio siri. Yani sitochukua hatua sheria mkononi, lakini nitakachomfanya kwamba sio sheria mkononi, yani cha Uchebe cha kitoto.
Sasa tukiangalia hii BONCENA Got Talent, wewe umefanya vitu vingi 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 mpaka ukawa unapata support kwa viongozi wa nchi na wasanii wengine na watu wengine wa kibongo ambao wanatamani vitu unavyovifanya ili wao nao pia waweze kufika sehemu moja ama sehemu nyingine. Ulikuwa unapata ugumu gani kutengeneza kushiriki kwenye hii American Got Talent katika kutengeneza hizi mbishembishe?
Ugumu ni kwamba watu wagumu sana kuelewa. Wabongo, unajua mbongo ni mgumu kuelewa, na mbongo akikwambia Yesu jua wewe Yesu kweli. Mbongo bwana ni mbishi kuelewa. Lakini walinivunja moyo, wewe unapoteza muda, unadhani hivyo watu watacheka, unadhani watu wataenjoy. Wewe acha. Kuna mmoja aliniambia hivi, wewe mwanangu wewe kabila yako nyinyi mna kazi yenu kulima tu. Unajua mimi kwetu Mbeya tunalima sana. Kwani usiende Mbeya ukaomba shamba ulime? Acha kupoteza time. Ngambia mwanangu fresh, hili ndo shamba langu mwanangu, haina noma fresh. Lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo. BONCENA mimi naangaliwa na dunia leo hii. Leo mimi ndo BONCENA ambaye watu wananiomba, yani mimi naenda kwenye event nasimama kwenye watu, yani mamilioni ya watu naongea na kuwakilisha vitu fulani tofauti tofauti. Kwa hiyo kitu nilichokifanya kwamba ugumu ulikuwa ugumu, lakini hakuna kitu chepesi. Ndio maana hata kuna nyimbo yangu nimetoa inasema una ndoto za kutoka, usikate tamaa, usichoke na misoto nayopata. Mimi kwambia kuna muda chakula siri, mawazo kichwani, nikafiwa na babangu na mamangu, sikukata tamaa hivyo. Kwa hiyo juhudi ni muhimu. Kwa hiyo usiangalie watu wanasema nini, no matter what happen, nini kinakukuta, hiyo wewe kaza. Na ukitaka ubwete ubwete baba kitakukosti. Hiyo kaza. Kaza kweli kama nani katani.
Mara nyingi naona All Star anakusupport sana kwenye kazi zako. Huyu ni nani kwako?
Ulistar sio ananisupport, mimi ndo namsupport mdogo wangu. Pia sio tunasapotiana, ni mdogo wangu. Yaani Ulistar ni mtoto wa mamangu mdogo Mbeya kule. Yaani ni mtoto wa mamangu mdogo ndo mdogo wangu kabisa. Mimi ndo niliowachanisha na Sister Face, kutaka kabisa ujinga ule mdogo wangu apate chochote hivyo. Kwa hiyo hivyo.
Kwani wewe ndo ulihusika pia kwenye ushenga na ndoa ile ambayo ilifungwa kimya kimya?
Kwenye ushenga mimi babangu wala sijakuwepo. Ila kwamba hivyo masuala ya mahusiano huwezi kuingilia, lakini kuna baadhi ya vitu ukiona ndugu yako anapotea inabidi kama bro nisimame. Unajua kaka ni kaka siku zote. Kaka anaweza kukutia konzi na ukilia hata yani hata useme kwa nani ni kakako kashakuweka konzi. Sababu mali ya familia.
Lakini sasa wewe ndugu yake ulikuwepo hapa na ujinga kama unaona hivyo matukio yale yamefanyika muda mrefu tu ulikuwa unaangalia tu.
Nilikuwa busy na America Got Talent. Kwa hiyo nilivyogundua sasa nilivyokuwa active ndio maana nikawachanisha. Ndio maana huoni tena. Mdogo wangu yuko busy anachora tattoo vizuri. Mdogo wangu yuko serious sasa hivi anafanya mambo mazuri, Mungu amjalie. Sasa hivi anaendesha hata usafiri wake binafsi. So hivyo nashukuru Mungu. Habari Tanzania TBC, usiache kusikiliza Papaso mtaa no so taa ya kuwasha mtaa mkubwa kama jaba. So usiache kusikiliza Papaso Mtaa. Vile vile usisahau kunifollow BONCENA kwenye YouTube yangu ya BONCENA Got Talent. And then mzee wa Mikito ndo habari ya mjini now. Asante Nairo BONCENA.
Mzee wa Mikito, naomba msalimie sana mzee baba mzazi DJ Dijaro wa Rungu, wa DJ wa Rungu, ya msalimie Dijaro wa Rungu, Dijaro wa Rungu, Dijaro yake. Wow. Mimi ndo mzungu wa Buza, Boncena, mzungu ya Buza, Buza, abuza, Buza, abuza.
Mzee wa Mikito Nunu.